Ewe uliohudhuria, unaiangalia, unaisikiliza, unapoondoka katika mfano wa hadhara hii, usimalizike mwezi wa mfungo sita isipokuwa imeonja nyumba yako ladha ya kufurahi na Sayyidina Muhammad. Mnapokaa na watoto wenu na familia zenu, wakumbusheni sira yake na tabia zake kwa kumswalia, kwa sunna zake, zihuisheni katika majumba yenu. Wafanyeni watoto wenu wakitaka kufurahi na wakitaka kutoa nyimbo, wajaalie kufurahika kwao imefungamana na Sayyidina Muhammad. Alikuwa akiangalia akiona watoto wadogo wasichana wa Kiansar wakiwa wamebeba madufu, wanaimba wakighani, wakisema nahnu jawari min bani najjari ya habadha Muhammadun min jari. Mtume akiwazungukia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiwaambia kwa masikitiko, je, mwanipenda? Hii ndio dini yetu na huu ni mtume wetu, ulaini na upole na mahaba. Je, mwanipenda? Azungumza na wasichana wadogo, je, mwanipenda? Wakasema naam ya Rasulullah. Akasema Mwenyezi Mungu ashuhudia kwamba moyo wangu wawapenda nyinyi. Maana hizi kuhuishwa katika umma ni uzungumzi mkali, sio kuzungumza kwa mazungumzo dhaifu kama wanavyodhania wale ambao hawakuzama katika utukufu wa dini. Nguvu hii tuoneshe ulimwengu kwamba sisi tuna misingi katika akhlaq na rawiya. Popote tutakapotaabika na yatakapotupata yale ambayo yatatupata, basi chimbuko na mapenzi yetu ya Rasulullah ndilo linalonywesha mti wa tabia za mtume kwetu sisi. Tuzungumze na ulimwengu namna hiyo, na ifungamane furaha yetu na hii maana ya daima, ili idumu furaha yetu. Zitakapoisha furaha za watu waliokuwa furaha zao zimefungamana na dunia, na wakaja watu siku ya Kiyama na zikasimamishwa daraja za watu waliopendekeza kwa Mwenyezi Mungu, na akaja kipenzi chake mtume akiwa kama jua katikati ya mchana na kama mwezi katika uzuri wake. Atakapoelekea katika ardhi yake tukufu, watatengeka umma mpaka uje umma wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi tuje tukiwa tumebeba nuru za kumfurahia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tunywe kwa mkono wake mtukufu kinywaji kitukufu kizuri, tupewe baada yake upamoja aliyosema sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hili ndilo nitakalomalizia maneno, upamoja alioutaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka kwa Mola wake akimwambia Thauban aliyetohuru na Mtume, aliyeingia kwa Mtume ikiwa uso wake umepiga rangi ya manjano na akiwa na athari ya kukonda na ugonjwa. Mtume akamwambia, una nini ya Thauban? Je, wewe ni mgonjwa ama waumwa? Akasema, yote hayo hakuna ya Rasulullah, isipokuwa mimi nakupenda. Ndugu zangu, mahaba yamekondesha viwiliwili. Hisia zilikuwa katika nyoyo, umma una haja uzihuishe. Hayakuwa yani mimi si mgonjwa, isipokuwa mimi nakupenda. Akamwambia, na mimi nakutaja nikiwa kati ya watu wangu na watoto wangu, hata baina ya watu wangu na kukumbuka moyoni mwangu na kukumbuka. Ni masikitiko yaliyoje katika nyumba ambazo zinapitiwa na miezi bali miaka hataji Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi nakutaja na mimi niko kati ya ahli yangu na watoto wangu, nazidiwa na mapenzi na kutamani hayatulii mpaka nije nikuone. Kisha asema, la, sisi tumefungamana na yale yanayodumu na kubakia. Na mimi nimekumbuka siku ya Kiyama, nikajua kwamba wewe utakuwa katika pepo ya juu, nami nitakuwa katika daraja ya chini yako. Yani sitakuona kila saa. Thauban, peponi kuna hur na majumba na starehe, kuna mito, kuna mambo, kuna starehe. Asema ndiyo, lakini mapenzi yaliyoko ndani ya moyo wangu yanifanya nisiwe na raha isipokuwa kwa kukaribiana na kipenzi changu. Na mimi nimekumbuka pepo, nikaona kwamba wewe utakuwa katika daraja na mitume na nitakuwa katika daraja ya chini yako nikiingia peponi, na nisipoingia peponi sitakuona kabisa. Ikatetemeka mbingu. Mbingu zinatetemeka kwa hisia za mahaba. Itakuwaje isitetemeke hali ya umma tutakapohuisha hisia za mahaba? Jibrili yashuka kutoka katika wingu wa saba na aya ambazo zasomwa kiasi itakapobakia ardhi. Waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqan dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima.
أسأل الله أن يحيي في قلوبنا أنوار محبته حتى ننعم في الدنيا بأخلاقه والقيام بدعوته، وننعم في الآخرة بمعيته. وأسأل الله أن يجزي خير الجزاء من كان سببا في هذا الجمع، أن يبارك في عمر الشيخ زايد حفظه الله تعالى، وأن يمد في عافيته، وأن يقر عينه في نفسه وفي أهله وفي ذريته، وأن يحفظ فيهم وفي بلادهم سماحته التي عوده الله تعالى وأنشأه الله تعالى عليها. وأسأل الله أن يبارك في من كان سببا في هذا الحفل، في أخينا سمو الشيخ عبد الله بن زايد حفظه الله تعالى. أسأل الله أن يبارك له في محبته لهذا الحبيب، وأن يحفظها فيه وفي ذريته وفي سائر إخوانهم أجمعين. اللهم بارك في هذه البلاد، وابسط فيها بسط الخير والنور والهدى والرشاد، وجنب أهلها السوء والبلاء والأنكاد، وفي سائر بلدان المسلمين. اللهم اجمع شمل علماء المسلمين ووحد صفوفهم. اللهم ارفع البلاء عن أمة سيدنا محمد. اللهم إنا نتوجه إليك في مولد حبيبك صلى الله عليه وآله وسلم أن تفرج عن أهل الإسلام في فلسطين والعراق ومشارق الأرض ومغاربها، وأن تعجل للأمة بأمر رشد يعز فيه أهل الطاعة ويتاب فيه على أهل المعصية، ويذل فيه من لم تسبق لهم سوابق التوبة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، بحقائقها متحققين حسا ومعنى، ظاهرا وباطنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.